Ya jioni, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Wakati William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake kule ughaibuni, huku Kenya mambo yanaendelea kuchemka. Kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kule mahakamani, ambapo kuna wanasheria kadhaa ambao wamepeleka kesi kule mahakamani wakimtaka waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen aweze kuondolewa ama afanyiwe impeachment baada ya yale matamshi ambayo aliyazungumza hadharani akisema ya kwamba Mkenya yeyote ambaye ataonekana kukaribia police station apigwe risasi. Hayo matamshi ya waziri Kipchumba Murkomen yamemuweka taabani, na sasa hivi sio wale wanasheria ambao walifika kule mahakamani peke yake kutaka ang'atuliwe mamlakani. Kuna viongozi wengine ambao wameanza kupanga njama vile ambavyo watamfanyia impeachment na kuhakikisha kwamba ametolewa katika baraza la mawaziri la William Samoei Ruto. Yaani William Samoei Ruto tu baada ya kuondoka ni kama aliacha mashida zikimwandama rafiki yake wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Watazamaji wangu, kabla sijawasomea hizi habari vile ambavyo zimeweza kuchapishwa pale kwenye mitandao ya kijamii, kuna habari fulani ambazo ningependa kukufahamisha mtazamaji wangu kuhusiana tu na kung'atuliwa kwa waziri Kipchumba Murkomen na kutolewa katika baraza la mawaziri la William Samoei Ruto. Kuna mkutano ambao ulifanyika hapo jana usiku. Habari ambazo tunazipata kutoka kwa huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Son of the Soil. Anasema ya kwamba kuna mkutano wa kisiri ambao ulifanywa na wabunge kutoka kwenye upande wa UDA na wabunge kutoka kwenye upande wa ODM. Wabunge ambao inaaminika ndio wanapanga njama ya kumuondoa waziri Kipchumba Murkomen ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. A high stakes closed door meeting was recently held at a Nairobi hotel. It was attended by 6 MPs from Rift Valley, 3 from Mount Kenya, 5 from Luo Nyanza, and 2 senior officials from State House. The main agenda was plotting a coordinated nationwide protest and smear campaign aimed at removing Kipchumba Murkomen from Ruto's cabinet. Sources revealed that the group agreed on specific amounts each member would contribute to bankroll the operation, including an aggressive online campaign powered by a handpicked team of influential bloggers from each MP's network. Unaona watazamaji wangu, sio Wakenya peke yake ambao hawakufurahishwa na uongozi wa Kipchumba Murkomen, hata hasa ile amri alitoa kuhusiana na hatua ambayo itachukuliwa Mkenya yote ambaye ataonekana kuandamana na police station. Pia wabunge, watazamaji wangu, wanaona ya kwamba Kipchumba Murkomen ameanza kuleta aibu, ameanza kuongoza kwa njia ambazo zisizofaa, na njia pekee ambayo wanaweza kukabiliana na yeye ni kupanga vile ambavyo watamuondoa. Hili ni jambo ambalo sijui kama William Samoei Ruto analijua, kwa sababu mambo mengine yanafanyika wakati yeye yuko kule London, wakati anaendelea na ziara zake kule ughaibuni, huku nchini Kenya waziri wake yupo taabani, anapangiwa njama ya kung'atuliwa. Mpaka imefika kwenye mahakama, Kenya Human Rights Commission wakiwa na viongozi wengine ambao ni mawakili wamefika kule wakimtaka Kipchumba Murkomen aweze kuondolewa. Na sasa watazamaji wangu, ni nini ambacho kimewashinikiza hawa viongozi waamue kufika kule mahakamani siku ya leo? Kando na kuwa waziri Kipchumba Murkomen alitoa matamshi ambayo yalionekana kuwa kinyume na wananchi, pia yale matamshi yake yalionekana kuchochea ghasia, kwa sababu ni matamshi ambayo huenda yakaleta fujo kati ya maofisa wa polisi na wananchi wa kawaida. A petition has been lodged at the High Court seeking the removal of Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen from office. Filed on July 2nd by the Katiba Institute, the Kenya Human Rights Commission, and other civil society groups, the petition claims Murkomen is unfit to serve in public office due to his controversial shoot-to-kill remarks. The petitioners argue that the comments amount to incitement to violence and unlawful conduct, falling far below the ethical standards expected of a public officer. They are urging the court to declare Murkomen unfit to continue holding the position. So mnaona watazamaji wangu, sasa hivi hivyo ndivyo hali ilivyo, ambapo tayari Kipchumba Murkomen amefikishwa kule mahakamani ili aweze kung'atuliwa. Bado mahakama haijatoa uamuzi kuhusiana na hiyo petition ambayo imepelekwa kule, pengine wanamsubiri William Samoei Ruto ndiposa waweze kufanya maamuzi, kwa sababu huyu waziri Kipchumba Murkomen aliteuliwa na William Samoei, na endapo William Samoei Ruto ataamua kufanya kazi na yeye vile tu ambavyo alivyo sasa hivi, hapo basi ndio mahakama nayo itaamua kufanya maamuzi. Pia vile vile kuna njia ingine ya kumfanyia impeachment pale kwenye bunge la kitaifa. Hayo ndio masaibu ambayo yanamkumba sasa hivi huyu waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Watazamaji, hebu sikizeni ujumbe kutoka kwa waziri Kipchumba Murkomen akizungumza kuhusiana na vile ambavyo maofisa wa polisi wanastahili kukabiliana na Mkenya yoyote ambaye ataonekana kuandamana karibu na police station. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea huu ujumbe, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Mngetumia bunduki kupiga hawa asingekuwa na shida kabisa. Si mmesikia hata leo nimetangazia kila mtu kwa Kenya. Sio ati ni siri tena. Yeah, nimesema askari mwenye atasumbuliwa ati anapelekwa kotini kwa sababu alitumia bunduki kujichunga ama kuchunga police station ama kuchunga bunge ama kuchunga government office kotini ama wapi, mtu akijaribu kwanza hawezi, because hatuta cooperate. Yeah, we will not cooperate with anybody who is trying to punish police officers who have done their job or protect themselves, protect their life. Hakuna, haitawezekana. Ya pili, police officer mwenye atakuwa na shida yote tutamchukulia wakili. Hakuna vile tutawacha ati police officer ahangaike tu peke yake. Na mtaona hiyo maneno ikisonga ikisonga ikisonga. Wala tu usitumie sasa hii nafasi useme haya kwa sababu nitachungwa, wacha niende nitembelee jirani hapo ni test. Hapana. Yani you already know kwa your standing orders what it means. Situation kama hii hata watu 10 ngapi wangeumizwa hakuna shida, because ungefanyia nini sasa police station kama hii? Ana sasa hasara imeenda, bunduki imeenda, place imechomeka, watu wameumia na wananchi sasa wangewao. Ingekuwa tabu.
Hiyo bunduki itatumiwa kuua wananchi.
Yes, exactly. Like sasa hiyo bunduki yenye imepotea, wewe unafikiria inafanyiwa robberies ngapi wapi? Yeah? So saa hizi wananchi are in danger.
Naam, watazamaji wa Kenya sasa wanamtaka William Samoei Ruto amchukulie hatua na kumtoa huyu waziri Kipchumba Murkomen kabla ya tarehe 7 mwezi wa 7, ambapo vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya wengine watakuwa wanarudi tena kwenye maandamano sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Na mojawapo ya mambo ambayo atawashinikiza kurudi kwenye maandamano ni kupinga uongozi wa huyu Kipchumba Murkomen, hasa baada ya yale matamshi ambayo aliyazungumza, amri ambayo aliitoa kwa maofisa wa polisi wampige risasi Mkenya yote ambaye ataonekana karibu na police station. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini wewe mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na uongozi wa waziri wa usalama wa mambo ya ndani huyu Kipchumba Murkomen. Je, unaona kweli anafaa kushikilia hiyo wizara ya usalama wa mambo ya ndani? Na unaonaje William Samoei Ruto anastahili kumrishafo ama anastahili kumtoa kabisa katika lile baraza lake la mawaziri? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena, wewe kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.